Ya miti kuna wadudu hapa. Njoo huku pembeni. Vipi? Uko poa?
Mm.
Mama jambo?
Jambo.
Eje? Unaonekana leo uko tofauti na siku zingine.
Kwa nini?
Leo unaonekana unatabasamu. Shida yangu ni moja tu. Jibu langu Tifa. Nahitaji kusikia jibu zuri. Boss Niza, nimekubali. Au wewe unaonaje Tifa?
Sawa, nakuelewa, lakini
Ya,
kwa mfano nikikubali, si hutomwambia mtu yoyote
ndio. Mapenzi ni siri ya watu wawili Tifa. Tamwambia nani tena? Eh? Kuwa na mimi mrembo. Au shida unamwaza sana Jamali. Jamali hana kitu. Ngoja kwanza naona Tifa. Acha kutembea na kina Jamali hao Tifa. Nakupotezea muda Tifa. Kuwa na boss. Utapata vingi Tifa. Unaonaje hapo?
za kwangu?
Ya, za kwako of course. Umefurahi eh?
Mm.
Okay. Nafurahi sana kusikia umefurahi.
Mi nimekubali.
Oh, umekubali? Boss Niza. Hiyo ndo maana ya pesa. Unaweza kununua chochote. Oh, mrembo. Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa nakuahidi sasa. Utaishi kama malkia hapa kijijini. Chochote kile utakachotaka takupatia mrembo. Oh, Tifa. Tabasamu mama. Wewe umekutana na gari la mshahara. Kuwa na boss. Enjoy mama. Nimefurahi.
Mi nataka kuwa nyumbani.
Oh, hapana, kwa furaha nilionayo. Nataka nikupeleke sehemu ukaenjoy, ukapate burudani Tifa.
Wapi?
Usijali, utapaona tu ni pazuri na imani utaenjoy.
Sitochelewa nyumbani.
Hapana, hutachelewa. Twende, usijali.
Naenda huku huku.
No, ni huku. Twende mtoto.
Kule kwenye saluni yako.
Ah, saluni kufanya nini kule hakuna burudani. Nataka nikupeleke sehemu kaenjoy. Sehemu yenye burudani mtoto. Mi bosi.
Niende hivi.
Ah, usijali. Wewe ni wa kwangu mimi peke yangu. Mimi naona uko safi. Chana na wengine. Kaa twende mrembo.
Nipandia wapi? Huko huku?
Pandia popote. Kwanza usihangaike. Njoo hapa. Njoo hapa mrembo, usihangaike. Kaa hivi. Umeona? Unaenjoy eh?
Sianguki.
Usijali. Boss Niza. Sasa hapo shika hivi. Leta mikono, usiogope, shika hapa mama. Enjoy.
Vipi blaza?
Ah, shwari niaje?
Mambo shwari.
Karibu tupo.
Asante. Vipi hawa mafuta ya kiume hapo ni vya mene bei gani hapo?
Ama kubwa 13,000, ama dogo shilingi 9,000.
Nipe nisaidie hapo ya shilingi 13,000 hapo.
13,000 eh? Okay. Haya hapa mwanangu. Baba fresh, karibu sana.
Asante.
Au sio?
Haina shida.
Ah, poa.
Sasa mimi nipo dukani kwangu hapa. Ah, ya ninayo hapo hapo. Kuna shilingi 18,000. Madogo yake yapo pia. Haya, poa. Poa, nipo nje. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nikuhudumie nini?
Ah, mimi kwa hata sina shida ya huduma pa.
Ehe, una shida gani kusaidie?
Nimekuja tu na maongezi kidogo na yeye.
Na mimi. Ah, okay, nakusikiliza.
Nimeambiwa wewe ndo mwenye hili duka hapa, sasa sijajua ni kweli au nimedanganywa.
Ah, yeah, of course, mimi ndo mwenye hili duka. Yeah, karibu tu.
Basi mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida.
Una shida? Shida gani?
Nilikuwa naomba kazi.
Unatafuta kazi? Ah, okay. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Janet.
Unaitwa Janet. Kwa hiyo unatafuta kazi. Unahisi kweli unaweza kufanya kazi kwenye duka langu vizuri?
Naweza ndio maana nimekufuata kwa sababu naamini naweza.
Kweli eh? Unajua kusoma na kuandika?
Najua kila kitu.
Ah. Okay, sawa. Sasa mimi nafikiri tuonane kesho asubuhi. Uje kesho asubuhi. Yeah, kwa sababu lazima nifikirie kichwani pia, lakini pia inatakiwa tufahamiane, nifahamu unapoishi, lakini pia ujue mshahara nitakaokuwa nakupatia kwa mwezi. Sawa sawa? Yeah, kwa hiyo ngoja nikuandikie namba ili kesho unaweza ukanikuta sijafika, nikaa kwenye mizunguko mingine nikachelewa hata kufungua. Chukua namba hii kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Yeah, kwa hiyo jitahidi kesho mida ya saa 4 saa 4 ukija utanikuta hapa.
Asante.
Okay, karibu tena Janet. Sawa.
Mama! Mama! Mama, tumbo!
Acha kulala hivyo, inuka, acha kulala hivyo.
Mama, tumbo.
Tumbo. Mungu wangu. Linaumaje?
Mama, tumbo.
Hem, ngoja nipigie Zuu.
Mama.
Halo.
Halo.
Zuu, uko wapi? Sasa mwanangu, Latifa anaumwa.
Latifa anaumwa?
Anaumwa, anasema tumbo linamuuma sana. Naomba kanitafutie boda hapo kijiweni.
Aya sawa mama, sasa hivi, sasa hivi. Aya. Aya mama, hamna shida.
Aya. Basi nyamaza mwanangu, usiumwe. Jamani. Basi basi.
Mama tumbo.
Basi basi.
Mama tumbo.
Nyamaza basi.
Halo. Uko wapi? Latifa anaumwa. Sasa sijui mimi sijui kama ni uchungu. Latifa anaumwa. Yaani unatakiwa ufike pale nyumbani sasa hivi, yaani sasa hivi. Sasa hivi. Aya sawa. Aya. Usichelewe. Aya.
Mama nakufa.
Jamaa.
Haya, vaa, vaa.
Mama tumbo.
Vaa. Twende mwanangu. Taratibu basi, acha kupiga kelele mwanangu.
Mama.
Hmm?
Mama tumbo. Mama huko chini huko.
Basi mwanangu.
Mama, usijali, usijali mama. Usijali, mlete hivi. Taratibu mama, tunaenda hospitali. Mwinue, mwinue mama. Usijali, usijali mama. Tunaenda hospitali eh. Kaa vizuri mama. Kanyaga.
Wameenda hospitali. Ngoja niwafuate huko huko.
Latifa, hongera mai shoga yangu. Katoto kazuri.
Asante Dazu.
Dada.
Nakwambia huyu mtoto amenipeleka hospitali mbio mbio. Macho makavu utafikiri kazaliwa juzi. Hapana.
Ni hatari.
Ukimtazama utasema ana wiki mbili. Hapana, mtoto huyu. Huyu natoa jina mwenyewe huyu. Natoa jina.
Leo leo.
Yaani mtoto mwanangu akizaliwa.
Bibi mtu tena.
Yaani mtoto anapozaliwa tu anatakiwa apewe jina mwanangu. Kwa hiyo huyu jina lake anaitwa Sabra.
Sabra.